Karibu katika safari hii ya kipekee, katika safari ya historia ya dunia. Hebu fikiria mwaka 1968 kule Marekani, taifa kubwa lililojigamba kwa demokrasia, wananchi wake wakishuhudia mgombea urais ambaye si binadamu wa kawaida, bali ni mnyama, tena mnyama mwenyewe anayefahamika kwa jina la nguruwe, ama kwa lugha rahisi tunaweza tukamuita kitimoto. Najua itakustaajabisha sana ndugu yangu, lakini kabla ya yote, embu keti chini kisha pata glasi moja ya maji ili niweze kukupatia kisa hichi. Ndiyo ndugu yangu, ni nguruwe, tena nguruwe huyu aliyopewa jina la Pegasus the Immortal, aliyeteuliwa kugombea urais kupitia chama cha vijana wa kimapinduzi kilichoitwa Youth International Party maarufu kama WIPES, vijana ambao wanapingana na mfumo wa siasa za Marekani wakipiga vita Vietnam na ufisadi wa viongozi. Sasa basi, siku ya uzinduzi, wanaharakati wakamleta Pegasus the Immortal mbele ya wananchi na kumtangaza kuwa ndiye mgombea rasmi wa urais wa Marekani wa awamu ya 37. Wakasema Pegasus atawaletea Wamarekani mabadiliko makubwa zaidi, ikiwemo chakula bora, makazi bora pamoja na ngono bora, kitu ambacho watu walicheka mpaka vitambi vikacheza. Lakini kabla ya Pegasus hajaanza kampeni zake, polisi wa Chicago waliliingilia swala hili kati, wakamkamata nguruwe yule pamoja na vijana wale waliomleta, eti kosa lao likiwa ni kudhalilisha siasa. Hivyo Pegasus akawa ndo mgombea pekee duniani wa urais aliyeishia jela kabla ya kampeni kuanza. Lakini baada ya hapo Pegasus hakuwahi kuonekana tena. Wengine wanasema aliuliwa, wengine wanasema aliishia jikoni, lakini ukweli unabaki kwamba historia ya Marekani inakumbuka siku ambayo nguruwe alisimamishwa kugombea urais na akawa ishara ya kejeli kubwa dhidi ya mfumo wa siasa.